Kale kamedinywa na nona Hannahbenta. Hannahbenta niwaambia ni ule ni star lesbian, anapenda kuramba kuma. Kwani hamukuona venye alikuwa amekaribia nini ile, kuna time alikuwa enda kwa mabloggers muone alikuwa amekaribia Sabrina hivi amemshika mpaka matiti.
Yeah.
Alafu hata wacha hivyo, hata aka kasichana sahi kalikuwa kamekaa hapo hivyo kamemshikilia ako kasichana hapo kando hivi kanamshikilia kutoka nyuma.
Iko.
Jamani guys, hebu muone mtu unasema sema matako inanuka, matako inanuka. Unafanya nini kwa matako ya watu? Unaenda kutafuta nini matako ya watu huko chini? Unatafuta nini? Jamani guys.
Ukweli.
Hata mimi nilikuwa niulize hivyo.
Alafu kitu kingine mnafikiria nyinyi vile mnaambiwa hapa ati Captain Samiri analala na hao wanawake, anatembea na hizi dildo zenye unafaa kama hiyo kitu. Hiyo ndio amejivalisha kwa matako yake. Hiyo kitu haichokangi, inasimamanga ikitoka kwa kumbe inaruka kwa ingine bila kuchoka.
Hata mimi nilikuwa niulize aje Mama Kuku.
Hiyo ndio anatumia. Mwanaume mwenye ako noma hawezi toka kwa hii kuma akiruka kwa ingine. Na ako na tatu zinangoja na zimepanga line kama watu wenye wanaenda kuzaa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hiyo pesa yenye atakana alipe hoteli, vile alikuja Nairobi si amepata nyumba yenye analala bure, anaosha hizo maondoyo bure. Ndio hizo zenye alimpelekeanga Dubai hiyo holiday ya 3 days. Hiyo ya Dubai ya 3 days. Alafu amekuja hapa wanaenda wanasonga nywele na 1K, alafu wanarudi wanadanganya watu ati 7K wamesonga. Wewe ushaiona rasta zenye zimeparara kama za anapenda ametoka kwa saluni unaona zimeanza kupomoka ati 7K. Ama mlionaje hizo rasta?
Tuliona wale.
Already ametoka kwa saluni, already zimeparara huko chini, nywele inaonekana ni kama imemaliza 3 weeks at 7K. Nikasema maajabu, maajabu.
Unajua mama kuku anakuanga shetani. Make sure kama mimi mlisikia jana.
Sasa anapenda yako hapo, yeye yako kwa biashara. Biashara yake ni nini? Leta wasichana ni tombe, kwa kila msichana unapata commission. Na
Alafu
Inaweza kuwa ni kweli.
hapo kwa hiyo nyumba kulikuwa na mwanaume mwingine alikuwa anaongelea hapo kando, si Captain Samiri peke yake, wanaume wengine wako kwa hiyo nyumba. Sijui kama mliona jana.
Nani amepandisha Bluestone?
Wakati mtu alikuja akakongesha, wakakuwa na wasiwasi, wakafikiria ni polisi.
Nani amepandisha Bluestone? Ngoja mama kuku, nani amepandisha Bluestone?
kwani Bruce
Na hii mgongo yake kama chuma huyu. Na mguu kama varanda ya mocha. Toka hapa Bluestone wewe, wacha nikublock takataka wewe. Mwendo wa wazimu, shuka. Mtoto wa malaya.
kwani leo ni
Huyo ni shetani aliniambianga naingishanga mtoto wangu nini hizo mavitu zile sitaki kuita kwa mkundu. Toka hapa.
Ah. So guys,
Sasa wakati huyo mwanaume alikuwa amekaa kwa hiyo nyumba, kulikuwa na huyo msichana mwenye pia ako kako na mdomo, sijui kanaingizwa kitole na Captain Samiri ama nini yako kengine.
hey, kale kakanajiita Paris kale kalidinywa kale kamedinywa na nona Hannahbenta. Hannahbenta niwaambia ni ule ni star lesbian, anapenda kuramba kuma. Kwani hamukuona venye alikuwa amekaribia nini ile, kuna time alikuwa enda kwa mabloggers muone alikuwa amekaribia Sabrina hivi amemshika mpaka matiti.
Yeah.
Alafu hata wacha hivyo, hata aka kasichana sahi kalikuwa kamekaa hapo hivyo kamemshikilia ako kasichana hapo kando hivi kanamshikilia kutoka nyuma.
Iko.
Jamani guys, hebu
Hi Gigi.
Kai. Hai, mambo ni mengi. Wa?
Ndio tunaenda nalo. Ongea kwanza ndio tuendelee nalo.
Kwani Gigi vitu zinakupita. Zinakupita.
Mimi na unajua mama kuku simwaminigi. Thank you so much.
Mimi nikikwambia everything yenye nasema niko na evidence. Kwa hiyo nyumba kulikuwa na
Mama kuku, wacha nikwambie mama kuku wako na picha zangu zingine kama nimekonda nafanya kama chokora. Anangojanga alafu anarudi anaziposti hata huyu. Huyu ni shetani mimi namjua. Ongea tu, mimi siwezi changia juu hata kesho atanigeukia.
Unasikia mimi angalia, uliza watu wa comment mpaka akakisi hayo matiti alishikilia akamkisi, walikuwa mmelewa siku ingine wakasahau kumbe wako kwa live. Ndio hao wakapeana munju. Captain ndiye alishtuka akaona akatoa
huyo jamaa mwingine ni driver, huyo amelewa hivyo, wanawake waka hapo wanashikana hivyo. Unafikiria pia yeye mbora yesi ikasimama. Ni driver wa kuendesha makuma kwa nyumba ya Anabenda.
uliza watu wa comment section ndio hao. Yeah. Alafu aka kasichana kalikuwa hapa. Aka kasichana kalikuwa hapa kalikuwa anaitwaje? Kale kalikuwa anacheka kanasema sijui niko na namba yani. Kale pia kaliandikiwa kaende huko.
Kanatafuta njia ya kwenda huko juu, anaona pale eti kuna mboga, lakini mnadinywa. Wacha niwaambie, wasichana wanadinywa bure. Pesa zinasambaa. Thank you Nikita baby. Eh? Pesa zinasambaa wewe, hujaona story wasichana wanadanganywa. Kwanza aka ngoja aka kajuzi aka kaperu peru Kenya kana mdomo kama kuma yenye imepanuka ijai dinywa miaka 5. Goja uone. Aka ndio kanatupa 2 days, mpatie siku 2.
Na kitu yenye mimi nimegundua Daisy, wacha nikwambie, kumbe watu wenye wako na akili punguani wanakutananga na watu wenye wako na akili punguani.
Kana chambo soon kana rushwa.
Unajua Captain Samiri yako na akili fupi, akili yake haikurefuka, ana
Yeah.
Ile ni akili fupi ama ile ule ni dua zinawe.
mwenyewe ni mfupi tena akili pia ni fupi kabisa.
Ah, akili kwa hata nusu hana.
Ushaisikia akili yenye inaitwanga dwarf brain, dwarf. Hiyo ndio akili yenye anatumia. Akili yenye mwanaume anatomba mwanaume mwingine na yeye naye anaweka mapua anaanza kunusa kwa hiyo ndoyo yenye inatoka.
Mama Kuku habari? Hata akai kama mwanaume, akai kama mwanaume, imagine ile tabia anafanya, akai kama mwanaume wa kawaida, akona problem kichwa.
Ah, mzuri Jackie sasa. Eh? Hapana, wote ni akili punguani.
Sasa mimi niliwauliza swali kitambo. Mnaona Captain Samiri akikaa kama mwanaume ule, nimewaambia anadinywa, ule ni shoga.
Yeah?
Ni ile hajajitolea, hajatoka hapa nje. Kwani hamuone? Mtu unasema sema matako inanuka, matako inanuka. Unafanya nini kwa matako ya watu? Unaenda kutafuta nini matako ya watu huko chini? Unatafuta nini? Jamani, guys.
Ukweli.
Hata mimi nilikuwa niulize hivyo.
Alafu kitu kingine mnafikiria nyinyi vile mnaambiwa hapa ati Captain Samiri analala na hao wanawake, anatembea na hizi dildo zenye unafaa kama hiyo kitu. Hiyo ndio amekifalisha kwa matako yake. Hiyo kitu haichokangi, inasimamanga ikitoka kwa kumbe inaruka kwa ingine bila kuchoka.
Hata mimi nilikuwa niulize aje Mama Kuku.
Hiyo ndio anatumia. Mwanaume mwenye ako noma hawezi toka kwa hii kuma akiruka kwa ingine. Na ako na tatu zinangoja na zimepanga line kama watu wenye wanaenda kuzaa kwa maternity bed.
Mnasikia nini yake imewekwa ring?
Unajua story, wacha niwaambie another thing. Mnajua kwa nini Samiri?
Ati nini yake nini imewekwa ring?
Hiyo diki yake iko na ring.
Uongo yeje kwa nawe. Kwa nini bibi yake alimwacha na akaenda na watoto? Kwa sababu jamani, ni wacha ni mute.
Ingekuwa imewekwa ring si Sabrina angetuambia.
Sasa si kama mtu anaweza ambia huyo amelala na Nancy, amempokonya for 3 years, amemtombesha, amemtomba na wanawake wengine, alafu anamwambia nakuja kutomba na babake. Sasa mtu mwenye amesema Captain Samiri ni gay, amesema sasa amesema anaenda, alisema anaenda kutombesha baba ya nini? Ya ex wake mwenye anaitwa Nancy, akasema nitakutomba wewe na nitombe na babako.
No, ulisema ex wa
Yeah.
Watu wenye wanatombanga wanaume si ni magay.
Nancy unasema Nancy peke yake. Si aliambia hata Sabrina. Eh? Baba ya Sabrina pia anamtaka. Sasa jamani, amuoni huyu jamaa huyu captain nimemwambia ni duasi. Duasi guys. Eh? Hata tunamuita captain, mimi namuita nini albino guys. Albino.
Lakini hiyo kitu yake ana wewe unaweza chapa kinembe hivyo. Mimi nilifikiria kinembe inakuanga na mfupa hapo juu yako haikufunjika. Msichana alichapa kinembe. Pu, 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 pu. Nikasema wa hii ni kinembe yenye inachapwa hivyo.
Nani
Alafu Samiri anamu.
Mama Kuku yake iko hai, unajua jaiza iko na manyama nyama.
Hey! Unafikiria ni AK-47 inachapa watu Pakistan.
Wewe Jackie, nani ajaiza?
Alafu anafika mahali
Excuse me.
Huyo demu ameshazaa.
Hello.
Na si alisema hana mtoto, alisema hana mtoto.
Excuse me. Hello. Ah. Hello. Ah. Eh, Magda mbona umenyamaza? Una topic?
Why mi nimestuka, aki, nimestuka guys.
Lakini Magda huyu naye
kumbe kunyonga iko tofauti my dear.
Kadogi kangu kananipenda guys.
Nimekumbuka kunyonga yenye ilikuwa kwa Kuku Nation huko, nikakumbuka na kunyonga ya Anabenda.
Aki kana kupenda aki kai kanaitwa aje Magda?
Ya Anabenda ni ya hali ya juu.
Kamekuja kunihug, ona kananihug.
Magda hii dogi
Kananihug, ona.
Kunyoa kinembe.
Kanaitwa aje?
Ona venye kananihug.
ngoja.
Ati kananihug.
Magda aka kadogi mbona kanataka kunyonga na wewe kamesikia nyonga nyonga sijui kamenyonji.
Kananihug. Auoni kana hug mamake.
Mbona kama kamenyonji?
Kananihug.
Eh.
Na jina kanaitwa aje?
Kanaitwa Mali.
Mali. Oh, kai chini name.
Kamenihug. Amuoni kamenihug.
Jina mzuri.
Ni
Amekuramba
Kananihugingi.
kadozi kako na pesa ati ni mali.
Nikaambia kanihug, kananihug. Ati kametoka ushago.
alafu kamekurambaramba uso.
Ah, yeah.
Karibu kaende kwa ulimi.
Ah, we, mi sipendi dogi kini. Guy, mnaitanga dogi kangu kamotina.
Hapo sasa watu wenye sasa hamjui design za kunyonga. Wewe mataka hapo na unga yako hapo hivyo.
Dogi, wacheni niwaambie motina ni zile dogi za matanga. Wacha niwaambie venye tulienda kuchukua hii dogi, tuliendanga tukatafuta yenye inakaa ya Kenya. 'Cause tulikuwa na dogi kaa hiyo. We did it intentionally. Unasikia?
So sijui mnaniambia nini. Endeleeni na story ya Captain Sammir, mwachane na dogi yangu Bosco.
Simu
Wachana na nini na umbwa enjoy mama yake.
waache kuita Mutina.
Mtu anataka
Si ni watu wanakaitanga kamotina.
wacha umbwa enjoy mwenye umbwa.
Ati
Iko hivi. Iko hivi.
Lakini hamukusikia Kigidola eti JB Kiparangoto anaosha mother in law matako. Okay.
Daisy.
Nani anaosha nani matako?
Utakutwa.
Guys, mniambie nani anafanya na hiyo mambo ya matako nimemiss kidogo.
JB Captain Sammir alisema JB anaosha mother in law matako, aoshe mother in law matako. Alafu akasema eti Diana Rose anafaa Pampers.
Hapana, Captain Sammir alisema anataka JB na Diana Rose. Niko na hiyo recording. Ati pia hawa
Wacha kutupeleka mama kuku, wewe ulipitwa.
Mama kuku cheza.
Alisema hivi.
hiyo niko nayo. Hiyo niko nayo ni record, ni post sija post.
Uko na hii alisema huyu Anabenta alishout akasema ana Pampers. Hey, chini.
Nani alishout Anabenta?
Anabenta alisema Diana Rose anafaa Pampers.
What?
So unajua Diana naye pia alikuwa amemwambia maneno.
Hizi vita ni above my pay grade. Mimi nachezanga local, sio international.
Lakini mimi nimeona kumbe kunyonga kuna tofauti yenye ilikuwa kwa kutumia na haikuwa yenye unakuja na rori kubwa. Hiyo ya anapende inatakikana ile mboro yenye inakaa kama ya punda. Kumbe mtu mdogo hivyo anaweza pepa hiyo.
Wacha nikuambie mama kuku.
Yeah, alikuwa anapika hiyo kuma.
Ushaonanga kama wale mademu wale wa Chinese wa Japanese wenye wanapenda kutombwa. Wale mademu wembamba hivi wakonde wanachukuanga mboro. What the hell are you doing, dog?
Alipika hiyo kuma nikafikiria imefunjika. Alafu Captain Sammir anamuuliza uko hapa? Unafanya nini? Unapika nini? Unapika hivyo.
Aki niko na pombe guys, sitaki kukunywa. Nikikunywa sitaacha kukunywa alafu nitachoma, sipendi.
Hey,
Mi naweza kosa kukunywa, naweza kaa niko na pombe lakini sitaki kukunywa. Juu nikianza kukunywa nitashindwa kuacha. Msiniambie ni take shots. Nyinyi ni bad influence. Kwani nyinyi mnatakanga tu nilewe nikufe? Nilewe tu nianguke nikufe. Comment section.
Ni comment wanapenda hiyo. Wanapenda watu wakiwa walevi.
Ati Hamale is fine. Ah, nani huyu ananiuliza? Huyu ni Sandi wetu ama ni Sandi mgani? Mali ako hapa tu ananiangalia.
Ninatafuta Sandra, ngoja.
Ndio huyu Mali hapa.
Unaambiwa unachomanga
Ndio huyu, ona,
Sophia.
ukiwa soba na ukiwa mrefu.
ndio aka Mali, mnakaona?
Sophia, niet zoveel.
Cheki.
Gigi,
Okay, genoeg.
Si mnakaona venye kana kuanga hapo tu.
Yes.
life ya mchana ilifanyika nini? Juu tulipata tumeanguka.
No, nilipewa nini? Nilipewa onyo.
Oh.
Eh, asi umesema ulibaniwa ama?
No, sijabaniwa, nimepewa one week.
Oh, ni hii account bado.
No, another account.
Ah, hiyo ingine.
Main account, hii ni backup.
Eh, na ile ingine ulipewa warning alafu ingine ikaenda.
Hakuna yenye imeenda, ile ni backup, ile hii ndio backup, ile ni main yeah.
Oh, so oh, okay.
Naomba mnifollow guys.
Msichana hiyo, sisi tulifikiria wasichana siku hizo ni wakuoleka, kumbe wasichana ni wakudinywa, wakibadilisha wanaume kama maandawea. We, hii story ya Anapenda imefanya Wakenya wameonekana kuwa wajinga sana kwa ma content. Kama mtu anaweza sema ya kwamba ako na followers na viewers, tumeenda hapo kuangalia nini? Kuangalia vile wananyonga. Wenye wasimamishi waende wasimamishe. Si ati hiyo ni content yenye mtu anaweza angalia yenye iko normal. Mimi sijai ona kwa hii maisha yangu na hii miaka yenye niko nayo. Si mnatusemanga si watu wenye tuko 80. Mimi niko na hii miaka yangu 80 lakini sijai ona mwanamke mwenye analeta tu wanaume wanafanya hivyo na ana reaction.
Ah, ati 80.
Na hii miaka yangu 80 penye nimefika kuanzia mwaka moja tuhesabu mpaka 80. Kitendo ya Anapenda, kumbe wacha niseme sijai ona yote kwa hii dunia. Ndio saa hizi nina stajabu ya Anapenda na ya nani inakuja ya mtu mwingine.
Lakini nilikuwa nataka niingize kale kasichana karafiki kana Anabenta kisha nikaacha, akaja kose. Karibu niseme venye alikuwa anasikia vibaya, unaweza jua Anabenta alimlamba kuma.
Ya inawezekana hao watu ukiangalia walikuwa wana exchange match na huyu mwanaume aokangi anatoanga tu hiyo mboro yake kwa huyu na anaingiza kwa huyu. So unajua ni same thing eh? Na akimaliza huyu anaambia huyu amlambe. Hizo vitu zake zote zinapotelea kwa tumbo ya wanawake. Sioni kama wanarushanga kitu hata kimoja.
Lakini
Juu wako na that game is very dirty, so you can imagine what they are doing behind the scene. Kwa hiyo bedroom ya Anabenta hiyo.
Hiyo bedroom yake kwa hiyo kitanda, wanaume sita, wanawake sita.
Lakini tuseme ukweli Magda. Magda, wewe ni mwanaume unajifanya uko na pesa. Umeishi US 20 years. Unatoka all the way to from US unaenda mpaka Kenya, instead ya kuchukua Airbnb ukae, unaenda kwa nyumba wenyewe kuwekwa mpaka una
Ameenda kwa nyumba ya malaya wake.
Okay, go, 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 mami, go.
Unajua wanaume wengine wanakodeshanga malaya huko Kenya, akienda holiday anakaa na malaya na analipa rent. Hiyo ni nyumba ya kufanyia umalaya.
So nikuulize, so venye alienda Kenya, alienda kuishi kwa demu yake?
Iko very common, hata wazungu wanafanya hizo vitu.
Sabrina alimwambia big up to Sabrina. Alimwambia akifika wachukue Airbnb, wakachukua Airbnb mara ya kwanza, akamwambia alipe. Akalipa lipa. Akaona akaita Ana naye akakuja akajilazimisha akamwambia no, twende kwangu utalipa hiyo rent ya nini? Unaona? Utalipa hiyo rent ya Airbnb, akampeleka kwake. Kwani wewe uone?
So nikuulize, mi unajua I swear sifuatangi drama zao, mi upenda tu kudankia chai. So nikuulize, wakiwa bado na Ana, walikuwa bado na Sabrina kwa nyumba ya Ana?
Kizi. Asikiza, Sabrina ndiye alimchukua kutoka airport. Wakaenda kwa Airbnb yenye alikuwa amebook. Unaona? And then Sabrina hakutaka kuenda kukaa kwa Hana. So alikuwa anataka wakae wapi? Kwa Airbnb because huwezi, mimi hata mimi siwezi peleka mwanaume mwenye ni amekuja huku nimpeleke kwa nyumba yangu.
Nani huyu nani Ana anafanya huyu chali aanze kukua mgamu. Si angewacha tu mumhandle pesa vizuri.
Alafu akamchukua akamwambia waende kwa ati asilipe, ndiye asilipe nini, ati asilipe Airbnb, na yeye venye anakajipendekeza asilipe Airbnb akae free. Unaona? Si ati, sasa unajua na yeye huyu captain unajua ni mwerevu. Ngoja muone. Ataambia Hana nikifika US nitakutumia pesa ya rent. Afike huko asimtumie pesa.
Aanze tena waanze kucharazana tena, drama ingine itokee.
Amemkula.
We are waiting.
Hata yeah.
Ile siku watakuwa napigana tutakuwa hapa tunangoja.
Hakuna, unajua ni ile venye hizi tricks za wanaume wanakuambia yeah it's okay, anakuambia kama yeah I will take care of you, venye wanakuambia I have money, unaona? Mwanaume anasema sema I have money, I have money. Hao wanaume wana chochote, excuse me. Wako na yani kama ni ile ya kukula ya kujisurvive. So, saa hii chenye huyo nani anakaa for free kwa hiyo nyumba, Anandi anafanya tap tap nini huko, anapewa pesa, anauza nini, anaenda ananunua chakula, anapika. Unaona mwanaume amekaa pale, chenye analipa ni hizi madrinks wakienda ma out. Unaona? Ndio analipa peke yake. Lakini the amount mingi ni huyo analipa. Alafu tunajua kuna ile wale wanaume wanajua, na huyu captain ni hiyo type, mimi nawaambia. Ni type ya hawa wanaume watakwambia wewe lipa, nitakupatia.
Guy, atinda kutumia do.
Usijali nitakupea. Yeah. Ngoja uone akafika hivi. Haya. Sabrina aliona hiyo
Guy, na bado wakiwa Kenya wanatumia gari ya Ana.
eh?
Wakiwa Kenya si wanatumia gari ya Ana?
Saa hii ya. Si mara ya kwanza Sabrina alimake sure aende book achukue hata nini gari ingine alipe gari tofauti.
Oh, kahaya.
Yeah, but sasa akakuja
So I think Captain Sammir aliona huyu Sabrina anatu ako more expensive akaenda for the cheaper option.
exactly, si ndio nakwambia?
That's what mi nimeget kwa hii story.
Si ndio hiyo?
Poleni na analyze.
Kwani nadhani
Nilisema siku hizi mimi ni analyzer.
hey.
By fire by force.
Si hata nani captain alikuwa anaambia Sabrina ajilipie ndege aende waende. Unaona?
Lakini kitu ile mbaya mi huonanga Daisy ni hao wanawake wenye mwanaume anakuja unajifanya the better option, wewe ndio option, alafu huyu mwanaume anawachezea, anawafanya nyinyi mtumie pesa yenyu, badala mwache huyu mwanaume ajue sisi si wa cheap. Unaona, kama tunaenda Dubai, lipia Dubai. Ukikuja chukua Airbnb, chukua nyumba yako, enda uhaye gari yako, wewe kuja kama umespend, si wewe ndio umeshuka na wewe ni samabani. Samabani wanafaa kuji
Sabrina si mjinga, aliona atatumiwa vibaya na alafu anadinywa na huyu adinywa huyu mwingine adinywa huyu adinywa.
Guy, atisikia ati venye huyu comment section Eunice amesema ati alisema hana muombi pesa. Like anashukisha sifa ya mademu wa supu. Msikubali hawa wanaume wenye wanafanya msiwaombe pesa.
Nani alikataa?
Kuleni pesa za wanaume bwana. I swear, watu wanajifanyanga special ni kama wewe ni ule msee. By the way, jana niliambiwa sina shingo guys. Naanza kuona ni kama sina shingo. Walai, kwani sinanga shingo? Fuck. Shingo yangu nikaa ilipotea guys, si ndio? Hebu ni nyamaze. Walai nimejiangalia hivi nikasema alinichongoa sina shingo jana walai guys. But God will revenge for me.
Na niliona but Magda venye nakwambia
Nimeshikanisha.
Yeah. Unajuanga hii yenye tunajisema, you know me, I will not let mwanaume sijui kuspend nini na nini, unampeleka unamwambia kuja ukae kwangu, unaona? Lakini wewe ngoja mkisi afike wapi?
Comment section hii ni watiaje ati guest ana shingo. Lakini mi naweza jichekelea mse. Unajua kuna kitu mtu anaweza kuambia badala ya kumkasirikia akiucheke.
Nani ana shingo?
Si mimi nilichangolewa jana na mtu kwa comment section ati Magda ule Magda ananga shingo. Haki ya Mungu amwendi mbinguni. Fuck you guys, man. Haki ya Mungu, haki mnanibodishe. Si mngeniambia sina tumbo. Mnaniambia sina shingo.
Utakoma.
Hebu tuendelee na chai guys, poleni ilikuwa commercial break.
Yeah. Wewe sasa unajua unatukatiza commercial break hata tunasahau chenye tulikuwa tunasema.
Ah, poleni, mimi nakuanga na kiereere.
Yeah.
Sasa mpaka hasira imeisha.
Ah.
Ati Samir alitumia Sabrina Uchiana. Wow. Ni ukweli guys.
Ule wacha niwaambie, ule anaweza kutuma chochote.
Of course, yako na huyu alisema wakimwalika pia yeye atatoa, ati alimwambia ati kuma ya nani sura mbaya.
Ule anatuma kila ule Magda anatuma kila kitu, ule anatuma chochote.
Niko na hiyo recording akisema ya kwamba ati alisema ati hiyo kitu ya Ana ni mbaya, ni sura mbovu.
Aki kwani wanawake hawajipendi? Mi hata afadhali nyinyi mnitukane kuliko mwanaume nimepea kuma akuja niambie kitu kaa hiyo.
Alafu kitu yenye iko hapa,
Afadhali hata mtu sijaidinya niambie hiyo.
mtu ametoka Ulaya anasema ako na pesa na akupeleki kwake, hana hata nyumba, hata hana choo, ni kama hana chochote. Hana nyumba, hata kama angekuwa na nyumba Nairobi angekuwa na nyumba kwao Ushako.
Eti
Ati Ana alisema akiachwa ati tutalia na yeye. Hey, hey.
alafu umesikia
Tulilia na Ana the first time. Let me tell you. The reason is, sahi mara ya pili Ana akidhalilishwa na Samir, there will be no one to support her because the first time everybody stood with her.
sahi
The second time, aki it will be so painful for her to watch. Wacha hivyo venye watu wanamcharaza sahi.
sisi
Imagine atakuwa anacharazwa na Samir na bado anacharazwa na watu.
Wacha nikuulize, kwa nini nani ana blackmail, ana blackmail wasichana akiwaita bibi yangu?
lakini
Huyo nini? Huyo ana ati Samiri anamuita ati bibi yangu. Bibi yangu ana mtu hata akujui, mmekutana kwa internet ati bibi yangu, ati my wife, my wife.
ni bibi yake sahi tumekubali.
Anajua maana ya wife? Huyu Samiri anajua maana ya wife?
Sahi tumekubali mama Pepe.
Ni nini yenye anafanyanga ndio mtu akuwe bibi yako?
Lakini guys, nilisikia Samir ako na bibi na watoto.
Mama si ndio?
Wako wapi?
Ah, walikimbia, walimkataa. Juu ya hii tabia yake, alikuwa na dinya dinya wasichana ovyo ovyo.
Okay.
Wakatoroka wakasema, ala, oh, mama.
Na ana supportingi watoto ama yeye ni deadbeat?
Ambieni watu wanifollow, aki Pepi, aki huyo Pepi.
Guys, simfollow Gigi Dollar guys.
I think huwa anasupport watoto, anaweza kuwa
Watu
Kila mtu afollow Gigi Dollar,
anasupport.
596. Follow Gigi Dollar na pia sisi mtu follow tafadhalini.
everyone.
Na mtap tap guys. Mnataka Gigi akuje big screen at mtap tap. Thank you guys.
Hakuna vile mimi nitakuja, mimi siwezi jiweka kwa big screen mpaka moderator niweke Daisy ama nini.
No, moderator hawezi weka host big screen.
Wanjiku, acha nikwambie mimi niko wanted nani na huyo albino.
Okay, so
Albino atanifanyia nini kama si kuweka picha ya Daisy pale eti anaanza kunichamba na ana si ni Samir.
Albino ni nani?
Oh.
Oh.
Au uonangi venye fanya macho.
Aki poleni.
Uonangi akiangalia hivi macho ni kama aoni. Ah. Guys.
Guy aki woye wachana na maalbino. Wachana albinos are good people bana. Samir is an asshole. Wachana na maalbino.
Haya sawa, acha niwaache nimuite nini chokora?
muite Katululu, Katululu.
Kama kuna mwite ule albino wa Tanzania ule alitukana wa Kenya, huyo tu.
Haya, acha nimuite Duazi.
Huyo alisema sorry guy.
Unakumbukanga huyo albino aliambiwanga huyo hakuna haja tumshughulikie, atashughulikiwa na jua.
Magida huyo alisema sorry. Huyo alisema, huyo aliomba msamaha, haki usimuite.
Eti Nancy alienda mpaka na matitle deed. That woman is proud of her bwana. She's a woman and a half.
Tena wakidai simu ati huyo alienda na simu ya Amerika na namba ya Amerika arudishe mara moja, mpaka anapenda anasema tutamhurumia, tumpatie hii iPhone iko na picha zake.
Eti
Wakatuonyesha huyo msichana alikuwa anatingisha matako mpaka nikaangalia macho ya Captain Samiri akaanza kuregret, akasema wa matako kubwa, akaenda akaniachia mifupa hapo. Sijui kama watu mna noticingi.
So nini? Huyo msichana matako ndiye ilikuwa imemweka kwa Captain Samir, ni matako. Saa hizi Captain Samir analilia kwa choo akiona matako kwa internet. Lakini sidhani kama wameachana. Akimuita vizuri pia huyo anaweza rudi. Juu kama ulisimama kwa penji kama mtu mwenye unaenda kwa clinic, anamalizana na anapenda na pia wewe unaingia.
Wewe Sabrina.
Si hata Anabenta watu walikuwa nafikiria hata rudi venye alidhalilishwa. Watu huku hivi, human beings usiwahi waongelelea. Jiongeleleange tu wewe peke yako.
Anyway, no.
Human beings will disappoint. Utatetea mtu upiganie vita na yeye arudi wewe ukae fala. Ndio maana watu wanafaa kulearn kumind their own business.
Mimi roho yangu ilikataa kutoka mara ya kwanza na hata ile last time wakati Ana alidhalilishwa, mimi sikumsupport, nilikuwa pale ninacheka cheka guys, nikatukanwa comment section.
No, wacha nikuambie, Ana, the first time mi nilikuwa na feel okay, Captain Samir ni fala, sikukuwa involved or whatever, but nilipeana maoni cause watu walikuwa wananiuliza maoni yangu.
Hello. Ah.
Ngoja, best friend ya dogi yangu iko hapa nje, wacheni nipeleke akasalime best friend yake.
Oh, umbwa zinasalimiananga pia.
Imagine zinakuanga mpaka na best friend.
Ni kama kipochi manyoya anapenda na
We mama B, wacha nikwambie, afadhali mapaja yangu ichomeke juu hawezi enda hapo. Unajua kama mapaja imechomeka hawezi tamani.
kula na hiyo.
And that's why wacha ichomeke. Hii iko very expensive. Unajua mapaja imechomeka venye ni expensive guys. Juu unajua hata ukifungua miguu hivi anaona imechomeka anatoroka. Very very expensive guys. Hadi ovyo ovyo.
Oh,
Huyu tunamgoja hata tufanyia kitu. Hello. Imagine uko yani wewe wacha niwaambie kusema ukweli, wacha niwaambie mapaja yenye imechomeka, wacha niwaambie mapaja wa dada mko huko nje.
Samiri hana heshima kwa mwanamke yeyote. Msiongee, ongea mahali pa heshima sasa. Daisy.
Hiyo mapaja ni expensive. Juu hata ukifungua hivi miguu anatoroka. So udinyudinyu ovyo ovyo. Ule mtu mwenye anakudhamini atakuja hata jali na hiyo mapaja, atakaa na wewe. Watch out guys. Mimi am expensive.
Kwani mapacha inachomekanga ikifanya nini? Si watu wako na vitu za kuprotect mapacha isichomeke. Kwani inachomeka ikienda wapi? Eh? Mi kitu yenye nasema tu nini, huyu mwanaume hana heshima kabisa. Huyu mwenye anajiita captain na anafanyanga kazi gani huyu captain mwenye hana heshima huyu? Kitu yenye hana heshima kwa mwanamke yoyote kabisa. Na tena hana heshima kwa wanaume. Juu kama anaenda kutinya mkundu wa papa wananzi. Papa wananzi huko wapi ulete mkundu yako anapenda atinye na Samiri. We, hiyo kitu nilisikia nikaposti mpaka saizi watu wamewatch hiyo nini imetrend eh? Yaani watu wanaona Wakenya tunapenda na udaku. Hiyo sasa yaani mnaenda kuangalia vile Samiri anaenda kutinya madako ya papa ya Nanzi. Na vitu zingine tukipost za maana hamtaki. We, hiyo imetrend. Alafu huyu Captain Samir, nani mwenye anamwangalianga macho yake? Mtu a explain macho ya Captain Samir kwa comment section. Hiyo macho yake mnaonanga nini hapo ndani? Hiyo macho ya Captain Samir hiyo macho yake tu. Mtu a explain hapo chini kidogo. Sio anaweza uwa mwanamke.
Guys, 600 people follow Gigi Dola. Gigi Dola ile account yake bado ako na chai, anawaletea.
Comment hiyo macho ya Captain Samir mkifollow account macho yake. Albino lips yake pia nini? Wanawake wangapi wenye wanatamani walambe hizo lips? Comment hapo chini kwa comment section. Lips za nini za Captain Samir.
Hebu jiweke big screen Gigi, jaribu tena. Jiweke wewe, sio mimi, wewe.
Albino.
Hey.
So huyo mwanaume anajifanya kwamba he is the one who is a man who can give a lot of love.
Na umemute.
Ukiona mwanaume anapenda kulala na wanawake wengi ajui mapenzi ni nini. Sasa anatumia wanawake kukua pamoja, wenyewe wanatiana vitole wakinyonyana, yeye anakuja na kanini kaka, alafu anarusha hapo hivyo. So there is something behind the camera, but we are waiting for this news. Anabenta, ukitaka kujitoa kwa hizi miteko, I know kuna vitu zenye ulitumia Captain Samir umeokopa. Ndio maana anakutumia. Come out and speak it out. Tujue ni nini yenye inaendelea. Juu vitu zenye unafanya you are not normal. Mamako ako kwa hizi mitandao, hata uheshimu mamako. Uheshimu mzazi wako mwenye alitusiwa vibaya kabisa, umheshimu kabisa.
Unakuja tena unafanya kwa mtandao mamaka na mamaka alisikia vile unachapa hiyo kinembe. Eh? Hiyo kinembe vile ulikuwa unanyonga. Wacha nitumie mamako kwanza. I think labda hakupata hiyo video. Wacha nijaribu kumtumia asikie kwanza huyu mama ya anapenda. Kumbe jina yake alibadilisha ama ni ile ile tu? Mama ya anapenda kuja kwa oli yangu uone mtoto wako vile anachapa kinembe online. Anachapa kinembe unafikiria ni tractor ni nini Scania. Hizi za kitambo unafikiria ni hii gari ya moshi imepepa mizigo mingi. Inatoa Nairobi inapeleka Uganda kwa kina Kidola. Alikuwa anachapa kinembe mama. Huyu msichana nao ulimfundisha kuchapa kinembe. Alifuata wewe ama shangazi kuchapa hiyo kinembe? Mama ya anapenda huyu msichana yako hii kuchapa kinembe alifuata nani? Ni wewe ndio ulikuwa unachapanga kinembe hivyo? Hey, hiyo ni kazi ngumu bwana. Hey, alichapa hiyo kinembe. Msichana karibu afunje kinembe pivaa kuletea hata mahari. Wa! Ama hiyo ndio sijui ni training gani atuonyeshe alikuwa anachapa aje. Kianga kila live. Tunaona akikuja hapa akiambia Cindy ya kwamba Cindy ni mchawi. I hope mnasikia hiyo story ya uchawi wa Cindy. So tusiseme ya kwamba yuko kwa hizi streets, ako kwa hizi streets, kila mahali ako kwa hizi streets. So anajua ni nini inaendelea. Otherwise, Daisy wewe endelea kuchamba rafiki yako anapenda. Na usimwache, kanyaka shingo.
Wewe, mama kuku, Anabenda has never been my friend. Hello.
Kanyaka shingo mpaka aanze kutoa mate ya white. Kanyaka shingo.
Hello. Huyu hajai kuwa rafiki yangu.
Najua we kanyaka shingo, yani nilikuwa nakwambia kanyaka shingo mpaka asipumue.
Hapo sasa. Ngoja natafuta tafuta Sandra kwa wapi jamani.
Kanyaka shingo. Alafu watu follow follow the host na watu wengine follow follow.
Sandra ndiye dawa yake. Sandra ndio dawa yake.
Haki wasichana wetu sasa, wanaume kama Captain Samir tunapeleka wapi wasichana? Akutana na msichana kama huyu hata afadhali. That is very serious oh. It is very bad luck in the family. We nawe na kelele sasa, nikishika simu hadi nakuja kuchinjoi kwa umbea, umefika. Eh? Pia unapenda umbea? Unapenda umbea sana. Hmm? Mama shika simu akianza umbea, we nao unachipa shughuli. That's how it's supposed to be. Kila mtu achipe shughuli. Mimi niendelee na umbea wangu. Hapa tuna handle kesi ngumu sana ya mwanaume mwenye anaitwa si mwanaume, anakuanga mwanaume mwanamke anaitwa Captain Sammir. Anakaanga US na saisi yako Kenya, amekuwa Dubai for 3 days. Anakaa kwa nyumba ya mwanamke amemuoa mwenye anaitwa Anapenda, anakuanga mfupi hapa kwa mitandao. Huyu Anapenda alitusiwa mpaka mamake. Wakati alitusiwa mamake, yeye mwenyewe tena akaenda akanyonga na Captain Sammir. Kuna siku tena alienda akafanya hiyo kitu na Peter Kioi. Peter Kioi pia yeye akakula akaona si tamu, hakurudi huko tena. Mwiti naye wakati alikuwa anafanya kwa kampuni ya Safaricom, Prince Mwiti naye akaenda akamgonga na hiyo yake. So anapenda kwa hii mitandao mpaka MC Chris pia alimkula. So amekuliwa na wanaume wangapi? Wacha tuanze MC Chris, Peter alikuwa huko. Sasa wacha tuongeze wajana ule usiku mwenye huyu mtoto wake mama ya mama Penda, unaitwanga mama anapenda ama unaitwa nani? Hii jina yenye ulinemu huyu mtoto si jina mzuri. Unaweza mpeleka tena mkabadilisha jina. RBO pia alimdinya. Alafu kuna mwingine tena nimesahau mwenye alimdinya.
Hey,
RBO alimdinya.
Unajua Makuku, mama kuku unashoma? Choma.
Eh?
Unashoma.
Kisiprinzi pia alimdinya. Hesabu wanaume wake wenye walimdinya. Aki huyu mtoto si amepepa kuma. Kuma yake amepepa mpaka na yangu. Mungu wangu. Hey, inaweza hao wanaume wote kwa muda mchache tu yenye nimemchoa kwa hizi mitandao. Hey my God. Oh. Hii kuma ya anapenda tutaitusi. Imeleta sifa mbaya. Tutakanyaka kuma ya anapenda yenye nakaa kama nini? Kama pentagon, octagon. Iko na kona sijui ngapi. Wanaume wakiingia 10 kila mtu ako na kona yake. Tutaikanyaka, hatuiachi. Acha nikunywe maji.
Alikula kitambo hadi tuko na evidence. Alikula, Peter Kioi alikula. Huyo mtoto amekuliwa. Hata huyu King Master amesema hao watu wote kama alikula nini? Kama King Master alikula Mary Musyoka, itakuacha hakukula Hannah Benta. Pia huyu King Master tukifikiria vizuri pia yeye alikuwa huko. Hao wanaume tu tuongeze, alafu wenye wanakujanga kwa maini box wakituongoza wanawake pia wako huko. So I think hey, ndio maana alikuwa anachapa hiyo kitu yake. Yeah, ndio maana alikuwa anaichapa kuichapa. Fanda, you want cola, you want Fanta cola. Not nice. Kikidola ongeeni msinyamaze kwanza, nimalizie hapa shughuli kwanza. Desiande. Ati mama kuku achia hapo, nimeacha lakini bado tunaichamba. Ametuletea sifa mbaya. Sisi hatujaiona mwanamke mwenye analeta wanawake wanalala tu na bwana yake hapo hivyo, anafurahi, ana clap. That is a shock. Tunaongea tu juu tuko na shock, eh? Hata watu wengine vile tunaongea hivi inatakana tuende tuone daktari. Juu tumeona kitu yenye hatukutarajia kwa hizi masiku na hizi miaka. So we are talking because we are experiencing something which is very bad and very, wanasemanga frustrating, devastating, alafu na jina ingine gani, something that is abnormal, something that is it is beyond normality. Yani hata sijui niseme nini. Me, I never expected this from Hannah Benta ama msichana yoyote tu kwa hizi mitandao. I did not expect this. Na vile vile watu wanameza dawa ya ukimwi huko Kenya na makonoria na kila kitu, we never expected to see this online. And if we don't stop this shit, wasichana wanaweza fikiria kwamba it is normal. That's why we are seeing new girls going to that house. It is traumatizing for sure. Ndio maana tunaona wasichana wageni pia wanaingia kwa hiyo nyumba. We should say no to this shit. Inatakana tuseme hii kitu si kitu ya kawaida. So Hannah Benta, we are dealing with you perpendicularly. The way your boyfriend was telling Nancy, perpendicularly we are dealing with you. Hatukuachi. You need to come and apologize to all women that kitu yenye unafanya online, it is the process of hurting our women, other women. Mwanaume mmoja. Now in Kenya it's a country of monogamy. We don't believe in polygamy anymore. Kama bwana ni wako, ni wako peke yako. Hakuna ati bwana ako na bibi mwingine, ako na huyu bibi, ako na huyu bibi. You ate a half one woman, kama imeisha enda to the next. Lakini anapenda kwa bedroom yake, tunaona Sabrina analala hapo, msichana mwingine anakuja analala hapo, mwenyewe analala hapo with the same man. How now? It is really frustrating, guys. Kama watoto wetu wasichana wataanza kubehave hivi online, ni nini sasa yenye tunataka kwa hii dunia? That is beyond normality. We need to say it is wrong, and kila mtu inatakana apepe mdomo, kila mtu afinge point at Anna. Na pia mama yake pia wamwambie amelea msichana wake vibaya sana. Wezi tuletea kwa hizi mitandao tissue paper yenye imeanguka kwa mafi, alafu naambia watu pia wajipanguze nayo. We are tired. We are tired, guys. Thank you. Mtu mwingine achukue mic. Peter Kioi, nimekuona, habari yako.
Anakuja saa hii.
Okay, sawa. Ni Kate. Kate, habari yako?
Poa sana.
Inatakana mkataze hii kitu kuona wasichana wakibehave hivyo, it is not nice. No, they are teaching men bad manners. Watu wataanza kusema tukienda kwa nini kwa anapenda tunaweza enda huko mmoja na nilale na wanawake 10, utanifanyia nini?
Yeah,
That's why, yeah, it is very wrong.
it's so uncalled for. Let Kioi can talk to you guys. I cannot comment on anything. Though it's uncalled for, it's uncalled for.
Nani anaongea?
Okay.
Ni Mama Kuku. Mama Kuku, vifaranga imeshiba.
Ni mimi Peter Kioi. Imeshiba, imekula, imeshiba mpaka saa hizi nasikia kulala, lakini nyinyi mmeacha wasichana wameanza kufanya, wameanza kumisbehave.
Na sisi nani msichana mgani amemisbehave niambie?
That is not nice, eh? Ni anapenda analeta wasichana kwa nyumba yake, kwa bedroom yake, alafu anashare hao wasichana na mwanaume wake na bwanake. Juu nani anasema she's my wife, na the wife is bringing a lot of women in the same house.
Kwani nani
Na wanalala life na hao wasichana, and the wife is one which is Anabenda. Hatujaiona kitu kama hiyo kwa mapenzi. So tunatakana tustopishe hii kitu for sure, it is not nice. Daisy, wewe nao umeenda kulala. Yes, anachitanga ni msichana. Nilisikia ya kwamba mamake ako na 40, nataka kuambia Kikidola. Kikidola uko na ujinga. Unaweza sema ya kwamba mama ya anapenda ako 40 na ana mwenyewe anasema ako 36. Kwani alimzaa na 4 years? Pia wewe uko na utoto, hata kama ni platform yako ya haki Kikidola. Hiyo kitu yenye ulisema inatakana withdraw that statement.
Mama kuku unakuanga na
Ulisema ati mama ya anapenda ako na 40 years na anapenda mwenyewe, watu wanaandika kwa comment section ati ako na 36. Sasa unataka kusema mamaka alizaa na 4 years?
Wewe endelea kuongea, kitakuramba tu polepole shida yako.
Ni wacha kinirambe as if I care. Niko na evidence msichana akidinywa na akileta wasichana wengine wakidinywa, atakuja aongeze hiyo loan wapi yenye nasema watu wadinyane online hivyo. That is beyond repair. Huyu hata hawezi peleka mtu hata kwa sub chief peke yake. Tukifika huko sub chief atamlalisha chini amtie viboko za matako. Anapenda umefanya kitu kibaya sana. Even me I used to believe in you. But vile niliona hizi tabia nikasema kumbe hii ni takataka tu. Hii ni Wakiriki wanasemanga sikupitia. Sikupitia inamaanisha kitu kibaya yenye imeoza. Kumbe hii ni takataka tu, hata sio ya municipality. Kumbe ni takataka mpaka anaweza leta wasichana wengine aseme kuja mlale nikiona kwa kitanda yangu. Alafu rafiki ya bwana wako ama boyfriend wako anakuja kulala hapo na wewe mwanamke. Ah, Jesus Christ. Ah, unbelievable. Let me just mute and watch.
Mama Kuku,
Sema Peter.
uniambie side yenye uko, alafu uniambie side yenye hauko. Lazima uniambie side zote nijue kama nasimama naye ama nikae. Jua pia unakuwa tu kichaa, so niambie side yenye uko.
Mimi wacha nikwambie, mi sina side yoyote. Mi nasema tu tusifundishe hao wasichana wadogo wadogo wajue ya kwamba kwenda mkue wasichana kama 10 mahali mkilala na kijana pita, siwezi fanya kitu kama hiyo. Nilete wasichana kwa hii nyumba yangu alafu niwapatie.
Nikwambie okay, okay.
Yeah, that is the problem.
Nikwambie kitu moja na nishuke mbio kabla hawajanitusi.
Ehe.
Anapenda ni malaya mwenye anapenda pesa ya upumbavu. Na mama yake amemuonya na asiki. Niko na voice ya mama yake. Bye.
Ah, okay. Umefanya vizuri kutetea mamake juu uko na voicemail. Yeah. Sasa mmesikia guys, anapenda ni yule malaya mgani? Malaya cheap.
Inaweza kuwa mama yake anamkataza kwa sababu hakuna mama mwenye anaweza kubali mtoto wake afanye vitu kama hizo.
Yeah, it is really frustrating.
Hey Gigi.
Yeah.
Hey Gigi.
Yeah.
Hi Jojo.
Kwanza wacha nikufollow na hii account.
Thank you Jojo.
Kwani we Gigi una account ngapi?
Ile ingine ime nini imeenda, so itarudi after one week.
Ah, okay.
Natumia hii ya.
Okay, let me send that. Nice to see you here.
Thank you for following me. Thank you.
How is Uganda?
Uganda is cool, good.
He, nimerudi guys, mpaka nimesweat.
We nyamaza, I'm talking to Gigi.
Kwani niko wapi? Oh, karibu niseme si jioni.
So Gigi, I know nikiwa hapa kwako, I'm always feeling home.
Naam.
Na feel niko home hapa kwako.
Yeah.
So, we don't need any negative.
Thank you.
Magda, stop it.
Aki nimesweat. Endelea Jojo.
We nyamaza, wacha niongee na Gigi. Gigi.
Wewe ulikuja mali ukaniharibia nikimwaga chai alafu unakuja kuniambia ninyamaze mtu brother fucking.
Ah, ah, Magda, sunyamaze.
Mbona Jojo anaongea kama Karo?
Nani?
Mimi si Karo, we subutu.
Jojo.
Eh, usika. Ni venye nikamsapere kamtaita.
Yeah.
Okay.
Gigi, what I want to tell you, but you know what? You're the bitch what I do fucking love.
Kai nitafungiwa, hebu ngojeni.
Sawa?
Yeah.
And Gigi, continue, keep on minding your own fucking business. Leave their own haters.
Gigi usimsikize, we are here to mind other people's business.
Wewe unapanda juu, wanafungua lives talking. Shut up, Magda.
We are here to mind other people's business. Wewe usituambie hapa ati minding your own business nonsense.
Anyway, ngoja nikule mutura ndo unyamaza, wacha nikumie hiyo mutura.
Hebu nihonge.
Mm.
Male, you confused, but you confused?
Lakini jana Gigi alitupromise udaku.
Heidi,
Hello, jana tumekuwa pale kwa live yako na Sabrina ukatuambia leo tukue hapa, hata sikuwa nakujua. Jana tu ndo nimekutana na wewe ikabidi tukufollow.
mimi
Si ndio Gigi, ulikuwa na kwa live na Sabrina jana.
ah ah. Mama B, sorry. Siongee kizungu tena. Nimeomba msamaha, nisameheni tafadhali. Siongee kizungu tena. Mimi naongea na Gigi Kiswahili. Mimi kizungu siongei tena. Naomba msamaha Waafrika wenzangu, mnisamehe. Ah, ah, Gigi, wacha nijimute.
Eh? Oh, leo ni leo. Guys, Zaki, asanteni sana kwa kunifollow. Daisy, thank you so much. Magda, thank you so much. Everyone, thank you so much for your present, cause venye mmekuja hapa at least watu wamerecognize my account. I really appreciate. Account yangu imeenda, itarudi after one week, so I'm here. Yeah. Alafu nimesikia mahali wakisema kulundi kumanyoko kumambavu kumamabinde shetani nini pia yibu katebeze bikudu yenyu mpate pesa
Afu nyinyi mapepo msikizeni hapa kwa Gigi, mtu akipandishwa ana freedom of choice. Nimesema siongee kizungu, kila mtu anaweza ongea chenye anataka. Bora tu usiguze Gigi, usiguze Magda, usiguze Jojo. We are good together.
Na usiguse God favor.
Male, calm down.
Huyo wa God pia yeye. Ehe. Mhm. Kila mtu ajitetee.
na msiguse Daisy na Jackie na Mama Kuku. Mama Kuku, hebu washa moto.
Oh,
Mimi nakuja.
Ah, mama kuku ako hapa.
Mama Kuku ametulia aje?
Amesikia Jojo akanyamaza.
Hapana, mimi niko tu hapa na nawapatia nafasi muongee, si mimi nimeongea.
Ah, mama kuku hombola sina.
Male, stop.
Aya, so mlamu wabolaho.
Wamolamilamilame omukuku.
Eh?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.